Kwanza niwashukuru kwa kuja. Kuja kwenu, wingi wenu mnaonyesha ni commitment kwa kiasi gani mliokuwa nayo kwa kutoa taarifa zetu kama bodi, jambo ambalo siku zote nimekuwa proud of na nyinyi na waandishi na vyombo vya habari. Tukio letu la leo ni kutangaza ratiba ya msimu wa 2021 2022. Baada ya kimya kirefu, hatimaye kama bodi sasa tumekamilisha mchakato wa ratiba, na mchakato wa ratiba unapokuwa umekamilisha, basi kazi inayobaki ni kuitangaza ratiba ili iweze kufika kwa walaji, ili waweze kukaa mkao wa kula pale ambapo tarehe zetu zitakapokuwa zimefika, basi waweze kuwa tayari kuwa sehemu ya hayo matukio yetu. Bodi ya ligi tunasimamia ligi tatu kwa maana ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Lakini tukio ambalo limetukutanisha leo ni kutangaza ratiba ya ligi kuu. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, wacha twende moja kwa moja katika tukio la msingi ambalo limetukutanisha. Awali ya yote napenda kuwashukuru tena waandishi wa habari kwa uwepo wenu, kwa kujitokeza kwenu. Kwetu sisi ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho kinaufanya mpira uweze kusambaa Tanzania nzima, lakini pia hata nchi jirani. Pili, napenda kuwashukuru sana wadhamini wetu wote, wakiwemo wadhamini wenye haki za matangazo ya TV na wadhamini wenye haki za matangazo ya radio, wenzetu TBC, Ukweli na Uhakika, karibuni sana tuweze kufanya kazi pamoja. Ni jambo ambalo hamtokuja kujutia. Lakini mwisho sio kwa umuhimu, napenda kuwashukuru secretariat team kwa maana ya timu maalum ambayo ilikuwa imepewa jukumu la kuchakata ratiba hii ambayo leo tunaitangaza. Nawashukuru sana, wameweza kufanya kazi kubwa sana pamoja na changamoto nyingi tulizokuwa nazo, lakini hatimaye wameweza kukamilisha hiyo kazi, hatimaye leo tunakuja kuitangaza. Ligi kuu itakuwa na michezo 240. Kama mtakumbuka, msimu uliopita tulikuwa na timu 18 ambayo tulikuwa na michezo 306, lakini msimu huu tuna timu 16 ambazo tuna michezo jumla 240. Michezo yote 240 itakuwa live, itaonyeshwa na wenzetu wenye haki za matangazo ya TV, lakini itatangazwa na wenzetu ambao walishinda haki za matangazo ambao ni TBC, Ukweli na Uhakika. Kila timu itacheza michezo 15 nyumbani, itacheza michezo 15 nje ya nyumbani. Tutakuwa na FIFA CAF dates 19 kuanzia hii ambayo tumeanza nayo wiki iliyopita mpaka pale Juni. Tutakuwa na window hizo za FIFA CAF dates 19 ambazo FIFA CAF dates hizi zitajumuisha timu zetu za taifa, kwa maana timu yetu ya taifa kama sisi sote tunavyotambua, timu yetu ya taifa ipo katika jukumu la uwakilishi wa nchi kwenye mashindano yale ya World Cup Qualifier ambayo World Cup zake finali zitafanyika kule Qatar mwaka 2022 mwezi wa 11 kama sio wa 12. Kwa hiyo tutakuwa na hizo FIFA dates ama CAF dates 19, ni pamoja na hizo za timu ya taifa pamoja na vilabu vyetu vinne ambavyo vitakuwa na ushiriki wa hayo mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini pia tutakuwa na Azam Sports Federation Cup na Mapinduzi Cup ambayo tutakuwa na hizo window 6 jumla, kwa maana Mapinduzi Cup ambayo waga inafanyika Januari mosi mpaka Januari 13, lakini kama mnavyojua tuna lile shindano letu la Azam Sports Federation Cup ambayo inakuwa inafanyika kila baada ya siku kadhaa. Kwa hiyo tutakuwa na hizo break za ligi sita kuweza kupisha Mapinduzi Cup na Azam Sports Federation Cup. Kwa mujibu wa kanuni za ligi, ligi inaweza ikaanza baina ya saa 8 na saa 4.
Kwa hiyo tutakuwa na kick-off zisizopungua, tutakuwa na kick-off za muda tofauti tofauti zisizopungua 6. Tutakuwa na michezo ya saa 8 ambayo itakuwa 31, tutakuwa na michezo ya saa 10 ambayo itakuwa ni 125, tutakuwa na michezo ya saa 11 ambayo itakuwa miwili, tutakuwa na michezo ya saa 12 itakuwa 9, tutakuwa na michezo ya saa 1 itakuwa 57, itakuwa na michezo ya saa 2 itakuwa 8, na kuna michezo mingine ambayo hatujaipangia muda itakuwa 8. Ukijumlisha hiyo michezo unapata jumla ya michezo 240, ndio michezo yetu yote ya ligi kuu. Tutakuwa na michezo katikati ya wiki kwa maana ya weekdays, tutakuwa na michezo kwa maana ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, lakini pia tutakuwa na michezo ile ya mwisho wa wiki kwa maana ya Jumamosi na Jumapili. Kwa ligi yetu itagawanyika katika siku hizo mbili. Kuna michezo itachezwa katikati ya wiki, lakini kuna michezo pia itachezwa mwishoni mwa wiki. Raundi ya kwanza itaanza tarehe 27 mwezi wa 9 2021. Tutasema ni michezo gani ambayo itatufungulia pazia, lakini pia tutakuwa na michezo tarehe 28, tutakuwa na michezo tarehe 29, ndio michezo ambayo itakuwa inafunga raundi yetu ya kwanza. Lakini michezo yetu ya mwisho kwa maana ya raundi ya 30 itachezwa tarehe 19 mwezi wa 6 2022, lakini itategemea na ushiriki wetu wa vilabu vyetu vinne ambavyo vipo kwenye ushiriki wa mashindano yale ya CAF kwa maana ya CAF Champions League Simba na Yanga, lakini CAF Confederation Cup kwa maana ya Namungo na Azam. Itategemea watafika, I mean biashara na Azam, itategemea watafika hatua gani. Kama wiki mbili tatu kama sio mwezi tuliweza kushare kalenda yetu ya matukio, na kama mtakuwa mmeiendea vizuri ile kalenda yetu ya matukio, ilikuwa inajaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo kama timu zetu zitafika mwisho, kwa maana zitacheza fainali, basi tafsiri yake ni kwamba tutakuja kumaliza ligi yetu msimu wa 2021-22 Juni 19, 2022. Kama timu zetu zitakuwa hazikufanikiwa kwa maana ya kufika fainali ama hazikufika nusu fainali, ile kalenda kama mtakuwa mmeiendea kwa umakini, nayo itakuwa imetoa mwelekeo. Kwa hiyo mzunguko wa 30 utachezwa Juni 19, 2022 kutegemea na ushiriki wa timu zetu hizi nne katika hayo mashindano ya kimataifa. Big match Kariakoo Derby. Kariakoo Derby itachezwa Desemba 11, 2021 saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo tukio kubwa la timu kubwa hizi mbili, timu kongwe katika mpira wa Tanzania, Simba na Yanga zitakutana hiyo tarehe 11 mwezi wa 12 2021. Ni vizuri hizi highlights mkawa nazo kwa sababu zitawasaidia katika kuona jinsi gani ambavyo ratiba yetu tumeiendea katika msimu huu. Kwa hiyo bila kupoteza muda sasa niende kwenye ratiba yenyewe kwa maana ya michezo hiyo ya awali na michezo ya mwisho, and then baada ya hapo nitakuwa tumekamilisha zoezi letu la kutangaza ratiba rasmi kwa msimu wa 2021 2022. Ratiba yetu kama nilivyosema, mechi za mwanzo za ufunguzi zitakuwa ni tarehe 27, ambao mechi namba 1 itakuwa baina ya Mtibwa na Mbeya Kwanza. Mechi namba itachezwa saa 8. Mechi namba 2 itakuwa baina ya Namungo na Geita Gold itachezwa saa 10. Mechi namba 3 ni Coastal Union na Azam itachezwa saa 10. Mechi namba 4 ambayo itakuwa ni tarehe 28 itachezwa ni Dodoma Jiji na Ruvu Shooting itachezwa saa 8, itafuatiwa na mechi ya Mbeya City na Tanzania Prison saa 10, and then tarehe 28 tutakamilisha kwa mchezo wa Biashara na Simba utakaochezwa katika uwanja wa Karume. Mechi hii itachezwa saa 10 kamili. Mzunguko wetu wa mwisho utaisha tarehe 29 mwezi wa 9 kwa maana ya mechi za mwisho za raundi ya kwanza. Tutakuwa na mechi mbili ambazo zitachezwa tarehe 29. Mechi ya kwanza itakuwa ni Polisi Tanzania na KMC.
Mechi itachezwa saa 8 kamili katika uwanja wa Ushirika, lakini mechi ya kutufungia raundi yetu ya kwanza itakuwa baina ya Kagera Sugar na Yanga, itachezwa katika uwanja wa Kaitaba saa 10 kamili. Raundi ya pili zitachezwa tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3. Tarehe 1 zitakuwa ni mchezo baina ya Dodoma na Simba. Tarehe 1 hiyo hiyo tena kutachezwa mchezo baina ya Biashara na Ruvu Shooting. Tarehe 2 kutakuwa Coastal Union na KMC. Tarehe 2 kutakuwa Polisi Tanzania na Azam. Tarehe 2 Yanga na Geita. Tarehe 3 Mtibwa Sugar na Tanzania Prison. Tarehe 3 tena Mbeya City na Mbeya Kwanza. Tarehe 3 tena tutakuwa na mchezo wa Namungo na Kagera Sugar. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ligi yetu itaanza rasmi tarehe 27 mwezi wa 9 2021 na itaisha tarehe 16, amini itaisha tarehe 19 mwezi wa 6 2022.